Kiacha kwamba nimetembelea na kuona, lakini nishapewa historia ya maonyesho haya, historia ya hawa wanaoandaa maonyesho haya, aina ya vitabu vilivyopo na kazi ambazo watazifanya katika kipindi hichi cha maonyesho haya. Kwanza ni jambo kubwa sana kwamba wameamua kuja Tanzania, kuja Afrika kupitia Tanzania ni uamuzi mkubwa. Ninaamini kwamba ujio wao utabadilisha namna ambavyo watu wetu wanatumia vitabu kupata ufahamu. Lakini ukiangalia kuna vitabu vingi sana ambavyo ukivitafuta kwenye maduka ya vitabu ya kawaida, bei yake ni karibia mara tatu mara nne ya bei iliyopo kwenye hayo maduka ya vitabu. Bei inayouzwa hapa ni ya ajabu kabisa. Najua wako Watanzania ambao wanaagiza vitabu kutoka nje. Sasa hawa wameamua kutuletea hapa hapa tena kwa bei ambayo ni zaidi ni karibia nusu ya bei ambayo ungeinunua kwa kuagiza kutoka nje.
Big Bad Wolf Sharjah ni ubia ulioko kati ya Sharjah Book Authority na Big Bad Wolf Malaysia. Tulipo form hii company tukaamua kwamba nini tunataka kuleta vitabu vya bei nafuu na vya kila aina ambavyo ni vinaweza kusomeka na watoto wadogo mpaka watu wazima. Katika safari yetu tukaamua kwamba kuingia Afrika tutaanza na mlango wa Tanzania. Na sababu ya kuchagua Tanzania ni kwamba Tanzania kuna nchi nyingi ambazo hazina mlango wa bahari ambapo zinategemea Tanzania na Dar es Salaam. Ndio ambacho lengo letu lilikuwa kubwa ni kwamba nini, ku spread the news na kuweza kufikia watu wengi. Mtaona ndani, mmeona vitabu tulivyokuwa navyo. Tumekuja na Tanzania kwa mara ya kwanza na vitabu nusu milioni, 500,000.
Leo nimekuja hapa kwenye Big Bad Wolf Book Sale kwa ajili ya kununua vitabu kwa ajili ya ofisi yetu Shule Direct, lakini pia kwa ajili ya familia yangu, lakini zaidi kwa ajili ya kuhamasisha watu waweze kuja na kujionea vitabu mbalimbali vya watoto, vya kujiendeleza kitaaluma, vya kujiendeleza kiofisi, vya kupika, vya fashion, vya kusaidia upambaji nyumbani, vitabu vya kuhusu nature, wanyama, yani vitabu ni vingi sana. Kwa hiyo nawaambia watu ni nafasi nzuri sana kuja kujionea vitabu vilivyoko, lakini pia kuweza kununua na kuanza kuendelea kusoma.